Moja kati ya habari ambayo ilitengeneza headline sana ni kuhusiana na maagizo aliyotoa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Prof.Adolf Nkenda ambayo aliyatoa Novemba 3, 2023 kuhusu kuvuliwa vyeo kwa walimu wakuu wawili wa shule za msingi mkoani Mbeya, Tunduma, baada ya kusambaa video ikiwaonyesha wanafunzi wakicheza wimbo wa msanii Zuchu uitwao Honey. Sasa maamuzi ambayo yalitolewa baada ya klipu hiyo hata kwa msanii Zuchu yalionekana kupokelewa kwa namna fulani hivi kama ya unyonge, na alizungumza vizuri sana kwamba hapingani na serikali, lakini serikali iweke wazi kuhusiana na nyimbo kwamba ni nyimbo gani isiyo na maadili ama ina maadili, na alisema nyimbo zake zina bahati ya kupendwa na watoto. Sasa moja kati ya kitu ambacho Zuchu pia alikizungumza ni kuhusiana na kuwasapoti walimu wao kwa namna moja ama nyingine, hata kwa milioni 5 au milioni 10, ni baada ya kufanya exclusive pale Wasafi na Baba Levo. Sasa sakata hilo limetua bungeni leo Novemba 6, 2023 katika kikao cha bunge la 12 mkutano wa 13, kikao cha sita, ambapo wabunge mbalimbali wamehoji kama maamuzi hayo yalikuwa ni sahihi na iwapo walimu hao walipewa nafasi ya kusikilizwa na mamlaka husika. Sasa ni jambo ambalo amelizungumzia pia hata Dr. Tulia Ackson kwa kuuliza kwamba amemuuliza Prof.Adolf Nkenda kwamba wale walimu walipata nafasi ya kusikilizwa kwa sababu mtuhumiwa ama mtu akikosea basi anatakiwa pia na yeye kwa namna moja ama nyingine apate kusikilizwa. Sasa jambo hili limeibua hisia nyingi sana kwa wadau ambao walisikitishwa pia na maamuzi ambayo yalitolewa na Prof.Adolf Nkenda. Sasa nitapitia baadhi ya maoni ambayo yameandikwa. Kuna mdau mmoja ameandika, sio kwamba kila maamuzi ya waziri ni sahihi. Hili lilitakiwa kutazama upya. Nimeangalia klipu zaidi ya mara 10. Nilichokiona ni furaha ilikuwa imetawala kati ya walimu na wanafunzi. Na washauri walimu kukatia rufaa uamuzi kushushwa vyeo ili tupate tafsiri ya michezo shuleni. Sasa mwingine ameandika, kwani ni makosa walimu kufurahi wakiwa na wanafunzi au tatizo ni wimbo Honey? Mdau mwingine ameandika, huyo waziri alikosea, waache kuonea walimu. Walimu wana shida gani sasa? Akaweka na flag, bendera ya Tanzania. Sasa mwingine ameandika, alikurupuka, maamuzi hayakuwa sahihi na hakujua nini anafanya. Mwingine akaandika, watoto wenyewe hata kucheza hani hawajui, wapo wanarukaruka tu. Sasa shida ni nini? Mdau mwingine ameandika, basi huo wimbo kama ndio shida, kwa nini BASATA wasiusimamishe? Wanasimamishwa walimu. Mwingine ameandika hivi, waziri yupo sahihi kwa 100%. Walimu wa siku hizi tunapishana nao kimboka, wanatoka kulangua, alafu hao hao wapo mashuleni kuwapa elimu watoto. Hivi ni elimu ipi watakayoirithisha kwa watoto wetu? Mwingine ameandika, walimu walionewa sio sawa. Mwingine kaandika, kusema kweli huyo waziri kazi ngua. Tatizo wenyewe wanakaa tu maofisini, hawajui nini walimu wanapitia huko mtaani. Akamalizia na neno ambalo halikuwa zuri. Mwingine akasema wangewapa onyo lakini sio kusimamishwa kazi bila uchunguzi. Mwingine ameandika, Mheshimiwa Tulia Ackson, dada yangu na mheshimiwa, naomba sana hao walimu wasisumbuliwe, warudishwe kazini. Mwingine ameandika, Profesa Mkenda, that is not fair. Mbona baadhi ya waheshimiwa hapo nyuma wamekuwa wakiimba nyimbo za ajabu na watoto wetu hamkuwafanya chochote? How it comes our teachers being seen as disciplinary poor. Akaweka na emoji ya kusikitika. Mdau mwingine ameandika, mimi sijapenda, mwalimu hajafanya lolote pale, mtoto hajafundishwa kuimba ila kaimba mwenyewe baada ya wimbo kupigwa. Je, mwalimu alifanya vibaya kwenda kujumuika na wanafunzi? Je, kwa nini wazazi wasichukuliwe hatua, maana wao ndo walezi wa wanafunzi? Je, mtoto kajifunza vipi huo wimbo wakati darasani hawafundishwi nyimbo za Zuchu? Sijapenda na tunahitaji kufanya kazi kwa uchunguzi na sio mamlaka tulionayo. Mwingine ameandika hivi, kuna kipindi kinatulia walicheza nyimbo ya Diamond ile Nyegezi, mbona hawakubaguliwa, hawakuvuliwa vyeo? Wabunge wetu wapo kwa ajili ya maslahi yao na waonevu kuwapigia kura. Akatumia maneno fulani hivi, unampigia kura mtu anayejadili maslahi yake kila siku na kuwaona wapiga kura ni wapuuzi. Hii inaumiza sana, walimu wanaonewa sana jamani. Mwingine ameandika, swali ni kuwa huo wimbo si umeruhusiwa na BASATA na unapigwa kwenye redio na TV? Hilo ndilo swali. Hata huyu spika anatakiwa azingatie haki, swala liende. Mwingine ameandika, acheni kuonea walimu, walimu wana matatizo mengi hata ya kifamilia, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Sasa komenti zimekuwa nyingi sana kuhusiana na habari hii, hususan ni baada ya jambo hili kufikishwa bungeni na Prof.Adolf Nkenda kuulizwa kwamba wale walimu walipewa nafasi ya kusikilizwa, lakini ukiangalia 80% ya komenti za Watanzania wengi wanaona kama walimu walionewa na wamesema Hakuna shida yoyote. Kama tatizo ni kucheza wimbo, basi hata wimbo hauna maadili ufutwe BASATA, na ni jambo ambalo hata Zuchu alilizungumza kwa kuonyesha kwamba hakupenda. Sasa nini maoni yako wewe Mtanzania kuhusiana na sakata hili ambalo walimu waliovuliwa vyeo akisa wimbo wa Zuchu? Nini serikali iamue kufanya? Je, waendelee kuvuliwa vyeo au warudishwe mashuleni? Na unaweza pia kusema walimu wanapitia changamoto gani huko mashuleni? Asante. Huu ndio mwisho wa news update kutoka hapa VOT Media, na mimi ni Latifa Leonard Kita. Asante, hadi wakati mwingine.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.